Na mtazamaji, na sasa tunaelekea moja kwa moja kule kaunti ya Trans Nzoia, moja kwa moja hadi katika afisi ya gavana wa kaunti hiyo George Natembeya, ambaye inaelezwa kwamba hapo kesho atakuwa anazindua mpango mahususi wa maendeleo ya kaunti hiyo. Mtazamaji, kwa sasa nataka tu tuzungumze na gavana huyo tuelewe zaidi kuhusiana na mpango huo ambao unatarajiwa kuzinduliwa hapo kesho. Karibu sana Gavana George Natembeya wa kaunti ya Trans Nzoia. Ningependa tu unieleze labda mpango huu labda tunaangazia unahusisha nini?
Asante sana Nuru. Mpango huu unaitwa CIDP, yani County Integrated Development Plan. Ni mpango ambao masuala yote ya kaunti, sio masuala ya maendeleo kwa miaka 5 yamewekwa pamoja, na haya masuala yanatoka katika manifesto. Wakati tunafanya kampeni za kura, kuna mambo ambayo utasema utafanya kwa kaunti. Kwa hivyo inatolewa kule kwa manifesto, kule kwa Kenya Vision 2030 na pia kwa maoni ya wananchi. Kwa hivyo ni mipango ambayo serikali ya kaunti ya Trans Nzoia inapanga kuwafanyia wakazi wa Trans Nzoia kwa miaka 5 ijayo.
Labda tukiangalia ni mambo yapi mtakuwa mnalenga, labda ni sekta zipi ambazo zitakuwa zinanufaika sana kutokana na mpango huo?
Kuna sekta mbalimbali. Kaunti yetu ya Trans Nzoia imegawanywa katika departments 11 na kila department iko na zile tunaita flagship programs. Lakini kwetu kama Trans Nzoia najua ni kaunti ya ukulima. Kwa upande wa ukulima tunataka wakulima wetu vile vyakula ambavyo tunatoa hapa, mimea yote haswa mahindi, tunataka tufanyie inaitwa value addition. Kwa muda mrefu tumekuwa tunalima mahindi na tunauza mahindi, lakini bei haijakuwa mzuri, ikafanya kwamba watu wetu wakakuwa maskini sana. So ile tunalenga sasa ni kuweka value addition na namba 2 pia kuongeza ile production. Na ile mipango tunafanya kuongeza production ni kwamba tunapatia wakulima ile inaitwa subsidized fertilizer, na mwaka huu pia tumepeana mbolea bila malipo. Jambo la pili pia ni mambo ya miundo misingi, mambo ya barabara. Barabara sio nzuri sana. Unapata wakulima wetu wanahangaika sana kutoka kule mashambani kufikisha mazao yao kwenye soko, na pia wakati mwingine hata kama watu wakiwa wagonjwa kufika hospitali na kuwa ni challenge. Kwa hivyo pia kwa miaka 5 tutahakikisha kwamba barabara zetu pia zimetengenezwa vizuri. Jambo la tatu ni mambo ya afya. Kama Trans Nzoia kwa miaka 10 ambayo iliyopita tulijenga hospitali moja lile inaitwa Level 5 Hospital ambayo haikukamilika. Kwa sasa tumeweka mikakati kuhakikisha kwamba hiyo hospitali imemalizika, na kwa kila sub county tunahakikisha kwamba kutakuwa na sub county hospital ambayo itakuwa na madawa za kutosha, inakuwa na wahudumu, inakuwa na vifaa vyote vya kutumia kule hospitalini, ili hata kusikuwe na congestion katika hii referral hospital. Pia kuna mambo mengi, mambo ya vijana. Tuko na mipango ya kujenga stadium ya kimataifa. Kandarasi tayari tumeipatia na ujenzi pia umeanza. Pia kuna mambo ya miradi ya maji, tunataka kuchimba visima na pia kuongeza pipelines. Ile muda ile wamama wetu wanatumia kwenda kutafuta maji, huo muda watatumia sasa kwenda kufanya masuala mengine ya kuinua hali yao ya maisha. Of course kuna pia mambo ya elimu, tunaweka pesa ya kutosha kwa upande ule wa basari kuhakikisha kwamba watoto wetu ambao wanatoka kwa familia ambayo sio hazijiwezi kabisa na wamefanya mitihani vizuri, tunawalipia kuanzia form 1 mpaka form 4, hasa wale ambao wanaitwa katika day schools. And then of course kuna mambo ya industrialization. Kwa sasa kaunti zote 47 zinajenga ile tunaita KIPES, County Agro-Industrial Parks. Na hapa Trans Nzoia pia tumeweka kando ekari 100 kuhakikisha kwamba wakulima wetu kwa mfano wakilima mahindi, hayo mahindi mkulima hatakuwa anauza mmoja mmoja peke yake, lakini wanaleta mahindi yao pamoja, kama serikali tunasimamia, alafu tunaenda kwa soko ili kuondoa wale matapeli ambao wako katikati ya soko na mwananchi wa kawaida.
Na gavana, labda tukiangazia mpango huu utakuwa ni wenye manufaa, na labda tukiangazia haswa katika mfano wa bajeti, yani ni mpango ambao utatekelezwa kwa 100% au ni mpango ambao utafika mahali iwe ni tatizo ati ati kidogo?
Mipango yote ambayo tunapanga kama serikali ya kaunti ya Trans Nzoia inafanywa ndani ya bajeti. Na ndiposa sisi tumeamua kama serikali kwamba mambo ya kuwa na pending bills, mwana committee pesa labda ambazo haziko hayatakuwa.
Hii mipango yote kwa muda wa miaka 5 tunajua kwamba ni fedha kiasi gani tutazipata kutoka kwa national government kupita kwa ile equitable share of revenue, na kiasi gani tutapata kutoka mazao yetu hapa inaitwa own source revenue. Kwa hivyo hakuna wakati ambapo tunasema kwamba ile mipango ambayo tumeweka hatutaweza kutekeleza. Labda pengine national government ikose kutupatia fedha ama ikuwe inachelewa sana vile ilichelewa mwaka wa kifedha ambao umepita. But otherwise mambo yote ambayo tunakisia itafanyika ikifanyika vile tumepanga, hakuna wakati ambayo plani yetu itashindwa kutekelezwa kwa sababu ya ukosefu wa fedha.
Naam, shukran sana Gavana George Natembeya wa kule kaunti ya Trans Nzoia. Tutakuwa tunafuatilia tu swala hili nzima, ambapo hapo kesho utakuwa mnazindua tu mpango huu mahususi wa maendeleo katika kaunti hiyo, na mambo tu ambayo umezungumzia ni mambo ambayo tutakuwa tukiangazia pia hapo kesho moja kwa moja kutoka hapa NTV. Mtazamaji, ni hayo tu, lakini kwa sasa.